الضالين.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وسيدنا ورازقنا وباعثنا وناصرنا ومن إليه مصيرنا ولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. Aya ya leo katika Suratul Baqara aya 170, Mwenyezi Mungu aialij mujtama wa Kiislamu, Waislamu. Mwenyezi Mungu katika aya hii ajaribu kueleza ile mujtama, kwa kuwa kulikuwa na kadhia ya taklid, taklidu nasi, watu kufuata ada zao za mababa zao. Na taklidi ni kitu tabiiyan fil insani, binadamu ameumbwa yeye kutaklidi, kuigiza. Binadamu anapotoka, anapoingia kwenye uhai, anataharak. Akitaharak huangalia mazingara yake kutoka mchanga. Kila kitu amuigiza binadamu. Aona mtu ana mkono naye ana mkono, yule ashika naye ashika, hajui ashikacho, na hujifundisha kwa yale matokeo. Akiona kaa la moto halijui kaa la moto, atalishika, akichomeka atajua kwamba hii sifai kushika. Ni kuigiza, ni tabia yake kuigiza. Taklid ni kufuata kitu, hujui kitu chenyewe mwisho wake itakwenda vipi, kwa sababu wewe ni bia yako. Sasa yule binadamu akiwa mkubwa, ndio Mwenyezi Mungu, Mtume akasema kullu mauludun yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa kimezaliwa na fitra. Ajua kuna kitu chaitwa Mungu, hajui iko vipi, lakini iko hisia ya uungu. Au akiona wale watu wanaabudu, basi wewe huigiza. Fa inna abawahu, wazee wake wale, yuhawidani au yunasirani au yumajisani, ni wazazi wake watamtia kwenye Uyahudi au kwenye Unasara.
Kwa hivyo binadamu avutika sana na ile mazingara yake, na akimwona mtu yuwaswali naye hutaka kuigiza naye, kama ni babake yaswali naye ataka kuswali. Na vile walivyo watoto huwa wakiagiza wazee wao mpaka ifike. Ndo Mwenyezi Mungu akasema wajaala lakum min azwajikum, Mwenyezi Mungu akajalia kwenye wake zenu banina, mkapata watoto, wa hafadatan, na vilembwe vizazi. Sasa Uislamu umekuja kuiondoa ile taklidi, kwamba mtu asifuate kwa kuigiza. Ni tabia ya kibinadamu ya kuigiza, lakini yataka kutumia akili. Kutumia akili kwake Mwenyezi Mungu akaleta manhaji samaa, akaleta Qur'ani. Sasa wale wanaofuata ile Qur'ani huwa waifuata kwa akili, liqaumin yatafakkaruna, liqaumin ya'lamuna, liqaumin yaqiluna, liulil albabi. Na huwa yeye ameshakuwa ni mukallaf, ashakuwa mkubwa akili, sasa yaweza kuweza kupambanua. Inaitwa aql kwa sababu yaweza kupambanua baina haki na sawa. Kwenye aya hii ni mwanzo kwamba Mwenyezi Mungu asema ittabi'u, fuatani. Kufuata ma anzalallahu, aloteremsha Mwenyezi Mungu. Mpaka kuweza kufuata ni kwa kuwa yule mtu ashakuwa mukallaf. Akia mukallaf kwamba aweza kutambua baina haki na batil, na ni mumayiz. Na hawezi kuwa mukallaf mpaka afikirie wakati fulani, age fulani. Kama tunda lolote, na binadamu vile vile, tunda likiwekwa kwenye mti, kuna wakati haliwezi kulika mpaka likifika toesha, mpaka likiviva. Likiviva papo tayari kwamba ni tunda. Na binadamu ni vile vile, akifika age fulani anakuwa ni mukallaf. Anapokuwa mukallaf kwa kuwa yeye ayaweza. Ndo Mwenyezi Mungu anasema la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha au illa usaha. Mwenyezi Mungu hakukalifishi kwa kuwa wewe aliweza lile jambo. Ikiwa huliwezi, Mwenyezi Mungu hakukalifishi. Watu na wakishakuwa mukallaf, wa wao ni responsible, watabeba mzigo wao wenyewe.
Ndio Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anasema wakhshau yawman, icheni ile siku, la yajzi walidun an waladihi, haitomfalia kitu mzazi, hatomfalia kitu kijana chake, wala mauludun huwa jazin an walidihi, wala yule mtoto hatofaliwa chochote na mzazi wake. Kila mmoja atashika, will carry his own cross, kama wazungu wanavyosema. Wa idha qila lahum ta'alu, kwenye Suratul Maida aya hii ni imekuja kwa namna nyingine. Mwenyezi Mungu awaambia wa idha qila lahum, wakiambiwa wao, ta'alu ila ma anzala Allah, njooni ma anzala Allah, ile aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, wa ila rasuli, na aliyoteremshwa Mtume. Qalu, husema hasbuna, twatosheka sisi, ma wajadna alayhi abaana, ma wajadna alayhi abaana, tuliwapata kwa wazee wetu. Awalau kana abauhum, japokuwa wazee wao, la ya'lamuna shay'an wala yahtaduna, hawajui kitu wala hawakuongoka. Katika aya hizi mbili, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana awalau kana abahum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Ya kwanza ni hiyo. Hii ya Suratul Maida ni wa idha qila lahum ta'alu. Aya hizi zimeafikiana na zimekhtalifiana. Mwenyezi Mungu aliposema ittabi'u ma anzalallahu, hapa atabikisha ndo ittabi'u, fuateni, ni amri hii, tabikisha manhaji ya Mwenyezi Mungu, ni lazima uifuate ya Mwenyezi Mungu. Kinyume na hii ya pili. Ya pili insema taalau, ndia ya lutfi, ya kuwa ndooni kwa ndia mzuri. Hata maahlul kitabi imetumika lugha hii hii, taalau ila kalimatin sawain bainana wa bainakum, ndooni tukaini chini tu dialogue kwa kilma ambacho kwamba ni kimoja, divinity ni moja, an naabudu Allah, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na hapa ni taalau ila ma anzala Allahu, pale ni ittabiu ma anzala Allahu. Tena wa ila rasuli, hapa na kwa mtumi iliyotoka kwa Mungu kupitia kwa mtumi. Katika Suratul Baqara pia kuna bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana. Kwenye Suratul Maida hawakusema bal nattabi'u ma alfaina alayhi abana, sema hasbuna. Alitumia neno hasbuna, twatosheka, hatutaki kingine. Na kilma hiki ni kilma hasbuna, yatoka kwenye neno hisab, na hisab iko ya kihisabu na iko ya kihisabu kudhani. Mwenyezi Mungu katika Surati Al-Ankabuti alisema ahasiba nnas, ahasiba.
Ahasiba nnas, wadhani watu. Ile hasiba ni maana dhani, wadhani watu an yutraku, watawachwa, kwa kuwa wao wasema an yaqulu amanna, kwa kuwa sisi tumeamini, wahum la yuftanun, na hawato fitinika, watafitinika. Sasa itumika neno ahasiba nnas. Pia imekuja mahali pengine afahasibtum annama khalaqnakum abatha, madhani nyinyi. Hii ni kudhania. Na yaweza kuwa kwa fataha hasaba bifathi sini, hii ni kwa past tense, madhi, hasaba walihisabu. Yaweza kuwa kwa mudhari yahsibu, kama shakara yashkuru, ikawa shakran, wameshukuru sana. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akieleza ile hisabu alisema Arrahmanu allama alquran allama alinsan, alquranu allama alquran khalaqa alinsan allamahu albayan alshamsu walqamaru bihusban. Dika zaidi kwa kuwa masala ya mwezi na jua na nini lazima iwe ni exact, hakuna kudhania, hakuna itakuwa haitokuwa, itakuwa tu. Jua leo limetoka saa 12:30, mwakani siku kama hii itatoka saa 12:30. Hakuna kutoa nino, hakuna blackout. Bihusban, kwa hisabu kamili aliyoipanga Mwenyezi Mungu. Na hapa waliposema hasbuna, kwamba sisi tumetosheka kabisa, hatutaki Mungu mwingine sisi, na hawa masanamu wetu ndo wakatumia hasbuna. Kule kwenye Suratul Baqara hawakutumia hasbuna, walisema ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u, bal tutafuata nattabi'u ya wazee wetu. Hapa walisema hasbuna ma wajadna alayhi abana. Sasa na husbana nimekuja mara nyingi sana, wayursila alaiha husbana minas samaa, exact kutoka mbinguni, ile tuliopanga sisi imeteremka vile vile. Awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtaduna. Kwenye Suratul Baqara ilikuja awalau kana, japokuwa baba zetu la yaqiluna, hawatumii akili, waweza kuwa wajua lakini hawatumii akili. Suratul Maida ilikuwa kubwa zaidi, ilikuwa la ya'lamuna, hujui kabisa. Kuna yaqiluna na ya'lamuna. Yaqiluna waweza kuwa wajua lakini hukutumia akili tu. Hapa imetukua awalau kana abahum, japokuwa baba zao. Saidna Umar amwambia Mtume, tukitukua tende tukifanya masanamu na kitu tukiabudu, kisha tukimla tende mguu kitu kimoja kimoja, mara mkono, mara mkono wa pili, mara mguu wa pili. Sasa Mtume akamwambia, wa aina aluqul ya Umar, akili zilikuwa kwa wapi?
Kwa sababu wala yaqiluna shay'an. Akasema salabaha bariha, akili iko pale pale, lakini Mungu ameiwekea mkono. Wala yahtaduna, hidaya iko kwa Mungu. Perception utaiona Mungu akitaka uione. Ndio Mwenyezi Mungu asema kwamba yeye ndio mwenye kuongoza. Afaman yahdi illa man yuhda. Je, Mungu mtu ataweza kuongoka mpaka aongozwe na Mungu? Waweza kufanya kila aina ya njama, akitaka Mungu kuongoka pap, inakuwa unapita, unakuwa seconds ni nyingi. Ndio ikaja awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtaduna. Na huku kwenye Suratul Maida imekuwa awalau kana abauhum la ya'lamuna shay'an, hawajui chochote. Ni stronger iliyoko kwenye Suratul Baqara, Suratul Maida ni stronger zaidi, lakini mwisho zote zimefanana kwa sababu lengo mafhumu ni moja, wala yahtaduna, ni kwa kuongozwa na Mwenyezi Mungu. Na huku hasbuna ma wajadna alayhi abana awalau kana abahum la ya'lamuna shay'an wala yahtaduna. Wa mathalu alladhina, mfano wa hawa makafiri ambao kwamba la yahtaduna shay'an. Wa mathalu alladhina kafaru, kuna kafiri. Kafiri ni mtu ambaye kwamba amefita, si kwamba hajui, amefita ule ukweli. Ni kama thalilladhi yan'iku, ni kama yule mtu apige kelele, akipigia kelele kitu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaan. Wewe wazungumza na punda, wampigia kelele punda, asikia wapi punda masikio? Hasikii. Utapiga kelele ondoka. Kuna watu wengine wale watunga punda huwa wakisema nao wale punda, lakini hawasikii illa duaan wa nidaa. Wazungumza na watu hawasikii. Na kuzungumza na kafiri kuzungumza na ukuta, kama kujenga kutia mbegu kwenye wooden roof, mahali kuna mbao, wewe wameza mbegu, kwa sababu amefunga yale mashikio hasikii, na ile ardhi haiwezi kumea kitu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema kama thalilladhi yan'iqu, ni mtu kama mwenye kupiga kelele, bima la yasma'u, kwa yule ambaye kwamba hasikii, illa duaan wa nidaa. Kisha wana sifa gani? Ni summun, bukmun, umyun. Mtu hasikii, ni bubwi na haoni. Atafahamu vipi yule ambaye kwamba masikizi yake hayangii kitu? Mtu akiwa hasikii hawezi sema. Mtu akiwa hasikii hawezi sema, asikiaye ndo aweza sema. Kisha na umyun, haoni, aona vingine. Fahum, basi watu hao la yaqiluna, hawawezi kuwa na akili ya kuweza kutambua mambo.
Mtume alipokuja aliwaambia nini watu? Ya qaumi inni lakum rasulun wa inni lakum nadhirun. Hii ndio ilikuwa ulingamianifu wao, na akiwaambia watu ubudullaha, basi hakuwapigia kelele undhuru ma bisamawati wala, angalieni mbingu. Sasa hapa mfano wa makafiri ni kama mtunga mbuzi au mtunga kondoo au mtunga wanyama, anapopiga kelele kuwapigia wale wanyama hawafahamu kitu. Lakini hapa mafhumu Mwenyezi Mungu ajaribu kufahamisha kwamba binadamu ni kama wanyama. Kuna watu watasikia, kuna wengine hawasikii, ni kama wanyama. Kuna watu wakiona, ukiwaambia inna fi khalqi samawati wal ardi, kuumbwa mbingu na ardhi, wakhtilafi lleili wan nahari, wakaona usiku waingia, usiku watoka, wakaona namna gani ile ardhi yazunguka yenyewe kuingia mtana na usiku, akaziona zile nyota, akaziona nini. La ayatin liulil albabi, hizi ni aya kwa wale wenye kutumia akili. Ya ayyuhalladhina amanu. Aya ya tatu ni kwamba Mwenyezi Mungu sasa azungumza na ya ayyuhalladhina amanu. Saa nyingine Mwenyezi Mungu huzungumza na watu wote, akasema ya ayuhannas. Nyuma huku amezungumza aya hii hii, amesema ya ayuhannas kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, kwa sababu wote watu wataka wapate diet ya kisawasawa. Mwenyezi Mungu ana chakula amekileta, basi kwa watu wote. Nabii Ibrahim alipoomba, aliomba kwa waumini. Mwenyezi Mungu asema la, waman kafara, wote waishi, ni binadamu. Yeye ni Arrahman, ni mwenye kurehemu wema na waovu ulimwenguni. Fa umatti'uhu qalilan, wale makafiri tutastarehesha kidogo tu, miaka 50, 70, 100. Thumma taruhum ila adhabi nari wa bisa almasir, kisha tutawatupa kwenye moto. Kwa hivyo saa nyingine chakula Mwenyezi Mungu ndo akasema ya ayuha nasu kulu mimma fil ardi, chakula kizuri. Hapa Mwenyezi Mungu ana kategori ya watu wake, watu ambao kwamba wataka kumfuata, na akiwaambia watu ya ayyuhalladhina amanu ni kwamba wayaweza yale. Kulu min tayyibati, kuleni za kula zizuri.
Ya ayyuhalladhina amanu, nida hii Mwenyezi Mungu ni nida amlingania mu'min, sababu ni mtu mkubwa kwake. Hakuna kitu kitakatifu mbele ya Mwenyezi Mungu zaidi ya mu'min. Aliangalia Alkaaba Mtume akasema, wala hukuwa wewe ni mtakatifu kuliko moyo wa mu'min. Moyo wa mu'min ni takatifu kuliko wewe Alkaaba. Ndio ukiwaona waumini fulani ukawaendea, nadhratuhum ibada, kuwaona ni ibada, kwa sababu ni watu wapendwa na Mungu. Na ukawa na jambo wewe, waambie tu watu waja wa Mungu, qumu ya ibadallah, simamani na mimi yeye wenyewe waja wa Mwenyezi Mungu. Ile istighatha ya kuomba kwa watu wema ni kitu kikubwa sana. Ndio saa zote kwenye Qur'ani ni ghairil maghdubi alaihim, sio wale watu uliowakasirikia. Nataka wale watu an'amta alaihim, uliwaneemesha. Mwenyezi Mungu amewaneemesha watu wale. Kwa hivyo ukiwakusudia watu wale, mkakaa nao watu wale, ndio ile Farazdak alimwambia Malik Abdul Malik bin Marwan, huyu alikuwa mfalme, alikuja Alkaaba pale, watu wote wakaondolewa, akatufu kama vile wafalume surafanya. Akaja Ali Zain al-Abidina, mtoto wa Sayyidina al-Hussein, mjukuu wa Mtume. Mtume akisema Husainu minni wa ana min al-Husain, Husaini ni wangu na mimi niko na Husain. Basi Ali Zain al-Abidina alikiitwa As-Sajjad, alikiswali raka 1000 kila siku, baada ya kufanya ibada zote, baada ya kusomesha, baada ya kutoa sadaka Madina mzima kila siku. Na alijulikana kwamba atoa sadaka, hakujulikana, hakuweka watu mlolongo. Alikuwa akitoka akiingia nyumba baada ya nyumba akitia. Alipokufa, alipo hakuna tena senti. Nane? Kumbe ilikuwa ni Zain al-Abidina. Watu wakifanya ibada namna hizo. Basi huyu alipokuja akaja pale, akija watu waliondoka wenyewe. Akasema mfalme huyu nani? Kwa ndia ya dharau au kwa ndia ya taajub? Akasema mmoja mshairi ndo akamjibu, wa kauluka man hadha bidhairihi, na neno lako uliposema huyu ni nani humjui. Hadha taarifu albataa wa tatahu, makawanda haya yamjua yeye na milima hii. Walhilu walharamu, hii haram yamjua yeye. Hadha ibnu khairu ibad, huyu ni mja bora. Hadha ibnu Fatimatin, huyu ni mtoto wa Fatima. In kunta jahilahu, ikiwa wewe ni mjinga. Hadha taqiyu naqiyu, huyu ni mcha Mungu tena safi. Sahibul alam, mwili mwingu mzima mjua. Kisha kenda akatoa kasida ndefu akasema, yakadu yumsikuhu irfana rahatihi, hii Alkaba ataka kumshika yeye, si yeye kuishika Alkaba. Yeye ni mtukufu zaidi ya Alkaba huyu. Ndo Waumini ni watu wakubwa sana. Naieleza hiki kuonesha kiswa cha waumini ni watu gani. Ndo an'amta alaihim, ni watu walioneemeshwa. Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi asema ma wasaani ardhi wala samai, haikunikundukia mimi ardhi wala mbingu, walakin wasaani qalbu abdu mu'min, lakini mimi nakunduka na moyo wa mu'min. Mwenyezi Mungu huangalia ule moyo wa mu'min. Sasa pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu, awazungumza hao, kulu mimma min tayyibati, kulani katika zakula zizuri, marazaknakum, liwaruzuku nyinyi, musile zakula ambazo kwamba zitawaharibu. Kafiri akila hula yeye ni starehe mpaka zile zakula zikamtia maradhi. Sisi zakula zetu waumini ni lukaimat, ni tonge ndo kidogo, ndo Mtume alipokuwa kila yukimna sulbahu, kiasi cha kuinuka tu, si kwamba ule mpaka utakane uwe wewe huwezi kuinuka mpaka kwa krini. Manake hula wewe mpaka zile chakula ukiwekewa, basi basi, hata kuziangalia kile chakula utaki. Jaka kuna kula, kila ukila inapungua ile ladha. Economist wanasema law of diminishing returns. Ukila tonge ya kwanza waiona tamu kweli kweli, ya pili tamu, ya tatu sasa waenda stage mpaka ukawa wewe ile tamu imetoka, wewe sasa watia dustbin tu. Washkuru lillah, mshukuruni Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kama la in shakartum la azidannakum. Mshukuru Mwenyezi Mungu kukupa kile chakula. Ukiangalie kile chakula kilichotoka mpaka kikakufikia wewe, una uhodari gani wewe kukipata chakula kile? Yataka umkumbuke Mwenyezi Mungu. In kuntum, ikiwa nyinyi, iyahu, yeye Mwenyezi Mungu peke yake, taabuduna, wa muabudu. Hapa kuna kila kitu kiwe kimefungamana na Mwenyezi Mungu. Uwe wewe umwangalie Mungu kwa kila kitu. Ile riziki aliyokupa ilikuwaje kafika kwako? Mshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio fashukuru la abdi, kwa mja kumshukuru Mwenyezi Mungu, almumin lirabbil khaliq, kumshukuru alioumba ni wajibu. Maadama alabdu almu'min, maadamu yule mumin yeye amejihusu kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu baada hapo asema inama, hakika si lingine kwenye riziki. Amekwambia ule chakula kizuri, kisha ameanza aya nyingine, inama, hakika si lingine, harama alaikumul maitata, imeharimishwa kwenu nyinyi maiti, wadama, na damu, wa lahma alkhinziri, na nyama ya nguruwe, wama uhilla, imetumika neno uhilla. Hata mwezi ukionekana usema jamaa, mwezi umeonekana, hilalun, eh? Wama uhilla bihi, na kilichotindwa, lighairi llahi, si kwa ndia ya Mwenyezi Mungu. Basi famanitura, mwenye kusongeka, Ghaira baghin, si kwa kupita mipaka, wala adin, wala kuzidisha, basi aweza kula. Fala ithma alayhi, hana makosa. Inna Allaha ghafurur rahim. Una hapa katika aya hii, aya hii ni ndefu, ina maelezo kueleza maiti ni kitu gani, damu ni kitu gani. Hii maitata wadama, ili maiti ni kitu gani, kilicho na uhai ni kitu gani. Mwenyezi Mungu anaposema innaka mayitun, maadamu wewe waishi ni innaka mayit, kwa sababu utakufa tu. Wa innahum, na wao ni watakufa. Tutaeleza maiti ni kitu gani, kisha na kitu kikiwa kimekufa ambao ni halali, kwa nini chaitwa maiti? Kuku huyu ametindwa na huyu amesongonywa. Kwa nini huyu akawa ni halali? Kwa nini huyu akawa ni haramu? Tutamueleza wiki ijayo. Tutaeleza pia walahma alkhinzir. Maadamu Mungu amesema ni haramu, sisi tuamini kabisa moja kwa moja, lakini pia kuna sababu zake. Mwenyezi Mungu haharimishi kitu. Kuna tuamini kwanza, ni kuamini sisi. Mungu amesema ni haramu, ni haramu, kwisha maneno. Kisha tuangalie na uslubu ya ndani yake. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Swali kuhusu hii mukallaf
Mukallaf.
kulingana na.